Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kwanza mada ya leo ni je, Yesu ni Mwenyezi Mungu? Yaani Yesu ndo Mungu? Bila kusahau jana tulijadili je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kufikia hapo tayari ushaelewa kuna mambo imefanyika. Kama jana waalimu wa Kisabato walitetea wakasema Yesu ni mwana wa Mungu, na leo bila shaka watasema ndiye Mungu. Tayari inaonyesha hapo kuna ukweli umefichwa. Ikiwa Yesu leo ni Mungu na jana alikuwa mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu yupi? Ama ndo alikuwa amejizaa jana, sasa leo amekuwa mkubwa? Haiwezekani jana alikuwa mwana wa Mungu, leo awe Mungu, haiwezekani. Chagueni imani moja kati ya Yesu kuwa mwana wa Mungu au kuwa Mungu. Huwezi kuwa na vyote viwili. You cannot be the son of yourself. Huwezi kuwa mtoto wa wewe mwenyewe kujizaa, haiwezekani. Sasa mimi naomba kanisa wafanye shura, wakubaliane katika hizi imani mbili zinazopingana, gani ndiyo ya kweli, kisha waifuate. Hapa kuna imani mbili zinazogongana. Imani ya kwanza ni kusema Yesu ndiyo mwana wa Mungu, na imani ya pili ni kupinga hiyo, kusema kwamba Yesu ndo Mungu. Yaani unapinga si mwana wa Mungu, unakuja unasema yeye ndiye Mungu. Au mkuu wa washirikina wazuri kwa kusema Mungu ni wawili. Yaani Yesu ni Mungu na baba yake ni Mungu. Hapo kutakuwa na Mungu Baba na Mungu Mwana, nao watakuwa ni waungu wawili. Hiyo tena ni ushirikina, jambo ambalo Qur'ani imekataa. Qur'ani 16 aya yake 51. Hakuna waungu wawili, hakuna.
Kumi na sita.
Mungu ni mmoja. It's either Jesus or not. Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kama yeye ndiye Mungu. Na kama yeye ni mwana wa Mungu basi hawezi kuwa Mungu. Na kama utalazimisha Yesu awe Mungu, basi watakuwa ni waungu wawili hao. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
16:55 51 inasema na Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Huyu ni Mwenyezi Mungu.
amesema,
Huyu anayesema ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi anasema hivi.
inasema msifanye waungu wawili,
Msijifanyie waungu wawili, ati Mungu Baba na Mungu Mwana. Msifanye hivyo. Endelea.
hakika yeye
Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, sio wawili.
ni Mola mmoja tu, basi niogopeni mimi tu.
Na mnafaa kumwogopa Mungu. Wacheni kupoteza watu. Hasa naongea na wale viongozi wa kanisa wanaodai mara Yesu ni mwana wa Mungu na mara wanadai ni Mungu. Muogopeni Mungu, wacheni kupeleka kondoo kwenye jehanamu kwa kuwafundisha kuwa Yesu jana ni mwana wa Mungu na leo mnampromote, mnampandisha daraja, anakuwa ndiyo Mungu haswa. Mnamfanya Yesu vile mnataka, na kesho kutwa watasema Yesu alikufa msalabani. Yaani huyu Mungu kesho kutwa watamuua, watasema amekufa msalabani.
Ape, yani Mungu ape.
Sasa hiyo ni imani ya kutaka kupotosha watu. Sasa hatuwezi kutegemea waandishi kutufundisha Yesu ni nani. Lazima ushahidi utoke wa kwanza kutoka kwa Mungu mwenyewe, ambaye kama ndiye Yesu aseme hivi. Asemaje? Mwanzo 35 aya yake ya 11.
Mwanzo
Kama Yesu mwenyewe ndio Mungu aseme hivi. Asiposema hivyo, yeye siye Mungu. Sikiliza, angesemaje kama Yesu ni Mungu?
35 aya 11 inasema Mungu akamwambia, mimi Ni Mungu, Mwenyezi Mungu.
Aya yake ya 11 inasemaje? Mungu akasemaje? Mimi ni Mwenyezi Mungu. So kama Yesu ni Mungu, aseme mimi Yesu ni Mwenyezi Mungu.
Ipatikane.
Isipopatikana andiko kama hiyo ya Yesu kusema mimi ni Mwenyezi Mungu, basi atakuwa yeye si Mwenyezi Mungu. Wacha niulize sasa, Mwenyezi Mungu original anasemaje? Ushahidi utoke wapi? 6:19 Qur'ani. Namuuliza Mungu, hii masala ya kudai Yesu ni Mungu, ushahidi wa kuonyesha si Mungu au ni Mungu, tuitafute wapi? Tutafute kwa waraka wa Paulo au tutafute wapi? Mungu mwenyewe aseme.
Sita.
Usiende kujichagulia ushahidi unaotaka wewe. Ushahidi kuna mahala pamewekwa. Mungu anatuelekeza sasa ushahidi unatoka wapi? 6:19 Qur'ani.
Inasema, sema waulize kitu gani ushahidi wake ndio mkubwa zaidi?
Ehe. Sema. Ehe. Ehe. Anaambiwa Mtume, sema kitu gani ushahidi wake ndio mkubwa gani?
Kisha sema ujibu Mwenyezi Mungu.
Asemaje? Ajibu vipi? Kumbe ushahidi mkubwa unafaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Namuuliza Mwenyezi Mungu, wewe ndo Yesu ama Yesu ni nani kwako? Ukija kwenye Qur'ani masala haya yako wazi. Hakuna Muislamu duniani anayeamini Yesu ni Mungu, hakuna mtu kama huyo. Lakini wako watu ambao hawaamini Yesu ni Mungu katika Wakristo wako, hasa kanisa ya Jehovah Witness. Ni Wakristo halisi na wana Biblia na waamini Yesu ni Mungu, hawaamini. Na yako makanisa mengi kama hayo ambao hawana imani ya Yesu kuwa Mungu. Lakini katika Uislamu hatuna maneno kama hayo. Narudi kwenye Biblia. We Mungu, Yesu ni nani kwako? Tayarisha hiyo sasa. Kitabu cha Mathayo 12:18. Sikiliza Mungu anatutambulisha kuhusu Yesu.
Hii mambo ya Mathayo
Anasemaje?
12 18 inasema
18. So ushahidi wa kwanza mimi nitatoa kwa Mwenyezi Mungu, na ushahidi wa pili nitatoa kwa Yesu, na ushahidi wa tatu nitatoa kwa kazi aliyozifanya Yesu, na ushahidi wa nne nitaenda kwa wale walioshuhudia ishara ya Yesu, na ushahidi wa tano nitatoa kwa wanafunzi wa Yesu, na ushahidi wa sita nitatoa kwa wale wakuu wa Mayahudi waliomuona Yesu na wakauhukumu. Soma hiyo.
inasema mambo ni ya Mathayo.
Ehe. 12:18.
Tazama mtumishi wangu
Tazama, huyu ni mtumishi wangu. Mungu anaongea, anasema tazama, huyu Yesu ni mtumishi wangu niliyemteua.
niliyemteua, mpendwa wangu.
Kumbe Mungu anajua Yesu ni mtumishi wake. Yaani kama Mungu alikuwa anajua Yesu ni Mungu pia, angesema tazama, huyu ni Mungu mwenzangu, my fellow God. Kuna kitu kama hiyo. Mungu anasema Yesu ni mtumishi wangu. Wale wanafunzi waliosikia kutoka kwa Yesu maneno hiyo ya Mungu, nao walisemaje? Walikubali Yesu ni mtumishi wa Mungu au waligeuza wakasema ni Mungu? Soma hiyo hiyo 3:13 kitabu cha Matendo ya Mitume, soma Imprimatur na ina maelezo mazuri.
3:13.
Ni Wakristo peke yao, Wakristo wale wa zamani, wale wa kweli kweli, si kama hawa wa juzi juzi hawa. Wale Wakristo wa kweli kweli hawaamini Yesu ni Mungu. Ukiona Mkristo anaamini Yesu ni Mungu, hapo kuna question mark hapo. Soma 3:13 Matendo ya Mitume inasemaje?
Ninaona 3:13 inasema Inasema hivi:
Sasa huyu ni Petro, mwanafunzi wa Yesu, amesikia Mungu alisema Yesu ni mtumishi wangu. Je, huyu Petro alikubali au alikataa? Soma hiyo.
Mungu wa Ibrahimu
Petro anasema kuna Mungu wa Ibrahimu na ndiye Mungu wa Isaka na ndiye wa Yakobo.
na wa Isaka na Yakobo, Mungu wa babu zetu,
Huyo ni Mungu wa babu zetu.
amemtukuza mtumishi wake Yesu,
Amemtukuza mtumishi wake Yesu. Wanafunzi wanasema Yesu ni mtumishi wa Mungu. Wakristo wa zamani nao, soma maelezo yake.
Maelezo inasema Wakristo
Ehe. Hawa ni Wakristo, si wale bandia, hawa ni wale original.
walimuona Yesu
Walimwona Yesu
mtumishi aliyetabiriwa na Isaia.
Kumbe Wakristo wa zamani wanaamini Yesu ni mtumishi wa Mungu. Ninyi ni Wakristo wa aina gani? Nyinyi mnaodai Yesu ni Mungu?
Ni wa digital.
Hao inaonekana Ni bandia hawa, hao sio original hawa.
Digital.
Hasa huyu mwalimu atakayekuja, huyu sio original huyu. Wale original hawasemi Yesu ni Mungu, wanasema Yesu ni mtumishi wa Mungu. Huyo sasa ni Mungu ashatushuhudishia, akasema Yesu ni mtumishi wangu. Ushahidi wa kwanza tumetoa kwa Mungu. Ushahidi wa pili ni victim, yule ambaye anadaiwa ni Mungu, yeye mwenyewe tunamuuliza Yesu unasemaje? Ushahidi wa pili utoke wapi? 8:14 Yohana. 8:14 Yohana.
Nayo inasema mambo ya Yohana.
Sisi hatuendi kwa watu wengine, tunadili na Mungu na Yesu. Nyinyi dilini na watu wengine.
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Naam. Yesu anawaambia nyinyi wa Kristo, anawaambiaje?
mimi
Mimi
ningawa
ni ingawa
nijishuhudiaye, najishuhudia mwenyewe,
najishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu ndio kweli.
ndiyo kweli. Yesu anasema ushuhuda wa pili utoke kwake na yake ndio ya kweli. Sasa tunauliza Yesu, wewe ulijishuhudia wewe ndio Mungu? Sikiliza Yesu anapojibu. Yesu anajibu mwenyewe, kitabu cha Yohana 17:8. Yesu tuambie, wewe ndiye Mungu? Sikiliza Yesu anajibu.
17.
Aya yake ya 8 inasemaje?
Hapo aya ya 8 inasema
Yohana 18.
hivi,
Sasa ushahidi wa kwanza ni wa Mungu mwenyewe, akasema Yesu ni mtumishi wangu, na wanafunzi walikubali Yesu ni mtumishi wa Mungu, na Wakristo original wanasema Yesu ni mtumishi wa Mungu, hawasemi ni Mungu.
inasema kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
Inasemaje? Yesu anasema ile maneno uliyonipa nimewapa hao wanafunzi, ndio maana wakatambua. Wakatambuaje?
nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa
Naam, wakayapokea. Tena wanajua, si kujua hivi hivi, ni kujua kwa uhakika. Yaani hii ni sure bet. Walijua sure bet gani? Endelea. Hakika ya kuwa alitoka, anasema ametoka kwa Mungu.
nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba
Wakasadiki ya kwamba wewe uliyenituma.
wewe ndiye uliyenituma.
Unaona sasa, Yesu anasema kwa hakika wewe ndiye uliyenituma. Yohana 11:42.
11.
Dakika ngapi? Ai, 8.
8 nyingi sana. Dakika nyingi baba.
Inaenda haraka sana. Soma hiyo.
Inasema 11 Yohana
11:42 inasemaje?
42 inasema hivi 42, naye baba inasema nami
Naam. Yesu anaongea, anasema nani?
nalijua ya
Anasema Yesu anajua, he know by himself.
kuwa
Tulie mwalimu, he know by himself. Anajua ya kuwa wewe Mungu.
wewe wanisikia siku zote,
Anasema mimi najua huwa Mungu ananisikia siku zote,
lakini kwa ajili ya mkutano huu
na kwa ajili ya mkutano huu ambao umeandaliwa na kanisa ya SDA na watu wamehudhuria.
wanaohudhuria nalisema haya
Anasema amesema hivi Yesu. Amesemaje?
ili wapate kusadiki kwamba
Ili watu wote wapate kujua na kusadiki ya kwamba ndiwe Mungu uliyenituma.
ndiwe uliyenituma.
Yesu anasema yeye ametumwa na Mungu, ni mtume wa Mungu. Huyo ni Yesu mwenyewe. Sasa nauliza kazi alizozifanya. Mfano mimi kama nafanya kazi ya udaktari hospitalini, kazi hiyo itanishuhudia mimi ni daktari. Haiwezi kunishuhudia mimi ni lawyer, haiwezi kunishuhudia mimi ni engineer, kwa sababu kazi yangu ndiyo itakayonishuhudisha ama kushuhudia mimi ni nani. Mfano mimi nafanya kazi hii ya kuhubiri, kazi yangu inasema mimi ni mhubiri. Kama ingekuwa mimi ni lawyer ningeonekana kotini. Sasa kazi aliyofanya Yesu inamshuhudia yeye ni Mungu, 5:37, na kazi yenyewe ni Injili. Injili inamshuhudia aje? 5:37 Yohana.
5:37 mambo ya Yohana
Tulimaliza Mungu, tukamaliza Yesu, sasa tumekuja kwa kazi yake.
5:37 inasema
Wewe kama ni mwanaume leta Mungu aseme Yesu ni Mungu mwenzangu. Kama wewe ni mwanaume leta aya Yesu aseme mimi ni Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mwanaume leta aya kazi yake inasema yeye ni Mungu. Soma hiyo.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naye Mungu aliyenipeleka. Unasoma 36.
Nimeanza Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba
5:36. Ehe, mimi. Endelea. Kwa kuwa kile kazi aliyonipa Mungu, ehe, kazi hizo, kazi hiyo yenyewe,
ili nizimalize, kazi hizo yenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba, Baba, Baba amenituma.
ehe, ya kuwa, ehe, naam. Kumbe kazi yake inamshuhudia Yesu ni mtume, ametumwa na Baba, yani Mungu. Sasa weleta kazi hata moja aliyofanya ambayo inasema Yesu ni Mungu. Mimi naenda kwa wanafunzi waliosoma kutoka kwa Yesu, nao wanasadiki Yesu ni nani? Yohana 16:29.
Aya 16.
Hapa tunaenda na ushahidi. We go by evidence.
16.
We don't go by hearsay. Qila wa qala hatutaki.
16 ngaba.
Tunataka ushahidi wa kamili. Soma 16:29.
29 inasema.
Inasemaje?
Tisa muhimu.
Haraka haraka mwalimu, muda ndio hiyo.
Inasema hivi: basi wanafunzi wake
Ehe. Ehe. Wanafunzi wake ama wanafunzi wengi mmoja, wengi wanafunzi hao ni 12.
wengi
Ehe.
wanafunzi wake wakasema,
Ehe. Hawa ni wanafunzi wanasema, sio mmoja, wote wanasemaje?
tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni methali yoyote.
Tazama. Ehe. Endelea. Yesu hakuna kitu alifichaga. Endelea.
Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu kuuliza.
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Una haja ya mtu kukuuliza, tushakuelewa, tumekufahamu wewe ni nani. Endelea.
Kwa hiyo tuwasadiki ya kwamba
Kwa hiyo wanafunzi wanasema tunasadiki ya kwamba
ulitoka kwa Mungu.
wanafunzi walisoma kwa Yesu, walimwelewa Yesu, wanasema umetoka kwa Mungu, hawasemi wewe ni Mungu. Wanafunzi walitoa ushahidi Yesu ametoka kwa Mungu, hawasemi wewe ni Mungu. Na wao Yesu ni Mungu, watu wa kwanza wangesema ni wanafunzi waseme Yesu ni Mungu. Kazi yake ishuhudie, yeye mwenyewe ajishuhudie.
Dakika 3.
Mimi naenda walioona ishara yake. Kabla niende kwa walioona ishara yake, wale wakuu, wale elders, wale church elder. Mfano katika kanisa kuna elders. Sasa wale elders wa Kiyahudi waliokaa na Yesu mpaka wakamhukumu, je, walihukumu Mungu? Walihukumu nani? 3:1 kitabu cha Yohana. Sikiliza sasa Wayahudi elders. Kisha hii message inaenda kwa church elders.
3:1
Hivi ndio mnafaa kuamini.
inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Inasemaje? Basi Naam.
Huyo alimjia usiku,
Huyu ni mkuu wa Wayahudi. He is an Judaist elder. Anasemaje? Alimjia Yesu akamwambiaje?
akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, umetoka kwa Mungu, kwa Mungu.
Huu mwalimu umetoka kwa nani? Umetoka kwa nani? Hao Wayahudi elders wanasema Yesu ametoka kwa Mungu, wewe unatuambia ni Mungu. Waliona ishara yake 6:40.
6:40 Yohana
Ama 6:14.
6:14
6:14 ndio muhimu zaidi. Hawa sasa ni wale waliona ishara ya Yesu.
inasema
Nao wanasemaje? Soma hiyo.
6:14 mambo ya Yohana.
Ehe.
Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika
Naam. Ehe. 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 Walisemaje? Waliona ishara ya Yesu na huyu hajawahi ona hata ishara hata moja ya Yesu. Wakasema hakika, na ukisikia hakika hakuna doubt. This is a sure bet. Wanasema hakika.
hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Hakika. Wanasema kumbe wanasema Yesu ni nabii, hawasemi huyu ni Mungu. Ya mwisho Yesu, hata kama nyinyi mnasema ni Mungu, basi ako na expiry date. Wakorintho wa kwanza 15:24.
Wakorintho wa kwanza
Utuambie Mungu ambaye ako na expiry date itakuwaje?
15:24 15.
24. Mimi nimetoa ushahidi wa Mungu, Yesu si Mungu. Nimetoa ushahidi wa Yesu mwenyewe, anasema mimi si Mungu. Nimetoa kazi yake inashuhudia yeye si Mungu. Nimetoa wanafunzi wanashuhudia yeye si Mungu. Nimetoa Wayahudi wanashuhudia yeye si Mungu. Nimetoa pia vile vile
Hapo inasema 24 inasema hapo ndipo mwisho Atakapopakwa Mungu Baba.
Naam. Inasemaje? Muda wangu umeisha eh?
Haya. Haya, nafikiri
Haya basi, haina shida. Haya basi, sasa nafikiri mimi ushahidi kamili nishatoa, nimefundisha, waje sasa wapinge hii sasa.
haya.
Mwisho alipakwa Baba.
Haya, asante sana. Nafikiri tumesikia upande wa kwanza ambaye ni upande wetu, sababu ndio walianza jana na sisi ndio tukakuwa leo ndio tunaanza. Tumetumia dakika zetu 20 vizuri. Nafikiri mwalimu umetumia dakika zako vile inavyotakikana na nimesikia umefundisha vizuri sana. Sasa anarudisha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza ili tuweze kuendelea na taratibu ya siku ya leo.
Asante mwenye sababu ya fursa hii ya kipekee. Hivyo basi nataka kumleta mwalimu wa walimu ndiposa akaweza kuwafundisha hawa ndugu zetu. Je, huyu Yesu ambaye amekwisha kumzungumzia yule wanamjua ama amezungumzia Yesu mgani? Kisha baadaye atuambie, je, uungu wa Yesu ni upi? Basi bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha mwalimu wetu ambaye atatuwafanyia sehemu ya kwanza ambayo ni Titus Ongeri aweze kusawazisha mambo na kuweza kuwafundisha ndugu zetu, maanake wamenifahamisha ni kama hivi karibuni labda msikiti ubadilisha uwe kanisa. Asante, karibu karibu.
Haya. Haya.
Ukiwa tayari utaanza.
Ngoja mwalimu wangu afike.
Ngoja mwalimu aketi kwanza.
Naam. Haya basi, mwalimu wangu.
1 2 1 2.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwanza kwa fursa hii ya leo mwalimu wangu.
Naam.
Na mwalimu aliyekuja hapa nafikiri ingelikuwa ni bora angekuwa mwanaharakati, kwa sababu shughuli za uharakati anazijua sana, na nafikiri aliyempeleka katika siasa alimkosea, wahai ukamtoka.
Activist. Naam.
Sasa leo hii tunataka kuangalia, maana alichagua mada jana, lakini nilikuwa natarajia asimame hapo atoe andiko moja hivi, Yesu si Mungu.
Hapo.
Mimi nimesubiri, nilikuwa naandika nikawacha, kwa sababu alianza kwa madai, akasoma 16:51 kitabu cha Qur'ani.
16:51.
Hapo ndio nilisikia alianzia hapo 16:51.
Ukiongeza moja inakuwa 52 hatari.
Ni mtihani.
Na ni vyake peke yake vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi, na ibada anastahiki yeye tu daima.
Ndio. Ndio. Umesoma 52, nataka 51.
Samahani sana. Sio maana yake. Na Mwenyezi Mungu amesema msifanye waungu wawili, hakika yeye ni Mola mmoja tu.
Ndio. Ndio. Unaona, kwa hivyo hapa akaja akamsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema tusimfanye hao wangapi?
Wawili.
Lakini huyu Allah angependa afanye wangapi? Ndio swali.
Hatari.
18:65. 18:65 Qur'ani.
Kumbe ni wao tu. Basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi
Basi ndio nani? Akina nani? Akina nani?
Mwenyezi Mungu
Ukisikia sisi watakuwa wangapi mwalimu wangu?
ni zaidi ya mmoja.
Unaona, wanaweza kuwa 19 alafu ama 25, unaona? Kwa hivyo anaposema sisi Mwenyezi Mungu, wale pale amesema msiseme tuko wawili, tuko kadhaa.
Naam.
Kwa hivyo amesema sisi. Sasa mwalimu wangu alianza kwa kauli ya kusema kwamba eti jana tulisema, lakini kwa mkono mwingine anasema hapana, si Yesu.
Naam.
Tuende kitabu cha Mwanzo mwalimu wangu 22:11.
Mwanzo 22:11 inasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, mara mbili.
11. Ndiyo. Ndiyo. Aje? Mara ngapi? Kwa hivyo Mungu katika Agano la Kale Ukimuuliza Muislamu yote, huyo ni nani aliita Ibrahimu, atakwambia ni nani?
Mungu.
Ni Mungu.
Naam.
Na tabia Mungu alikuwa anaitana mara ngapi?
Mara mbili.
Na Yesu anaitana mara ngapi?
Mara mbili.
Haya, 46:2, kitabu ni cha hapo hapo, kitabu cha Mwanzo aya 2.
Mwanzo 46. Haya.
Hii ni elimu mpya.
Hii kataeni kuokoka tu. 46 aya ngapi?
Aya 2.
Inasema Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo, mara mbili.
Ndio. Mungu aje? Ndio. Mara ngapi? Mara mbili, tatu, nne. Kitabu ni cha Kutoka.
3:4.
Ndio.
Kitabu cha Kutoka. Umchukue noti vizuri.
Achukua notes vizuri aandike. Nimeona akiniambia huyu jamaa anaelekea wapi. Ndio, ndio maana yake, soma.
Ndio jahazi lizama jana, naye ni mtihani.
Ndio.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Ndio. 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 Aje. Mara ngapi?
Mara mbili.
Unaona, na Yesu anaitana mara ngapi?
Mara mbili.
Unaona mwalimu?
Naam. Naam.
Samueli wa kwanza 3:10. Wewe vipi?
Mimi msomaji tu.
Ndio maana yake.
Samueli wangapi?
Wa kwanza 3:10.
3:10. 3:10.
Ndio.
Yaani akiokoka tunamwita Samueli. 3:10 nasema.
Na mwenzake unaona Paulo.
Basi Myuda. Inasema Bwana akaja akasimama akaita.
Ndio. Bwana akaja akasimama akaita.
Vile vile kama kwanza.
Kama kwanza aje.
Wahai mpya huu. Kama kwanza.
Ndio.
Samueli, Samueli.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Kwa hivyo tabia ya Mungu kuitana ni mara ngapi?
Mara mbili.
Na Yesu alipokuja kwa mwili, aliwacha tabia ile?
Hakuacha.
Aliita aje?
Simoni, Simoni.
Kwa hivyo Anwar akimkubali Yesu atamwita aje?
Anwari, Anwari.
Unaona?
Ndio maana yake.
Ataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwalimu wangu, sasa huyu jamaa akaja akadai, unajua huyu si yule Yesu wa zamani.
Naam.
Sijui alikuwa anasoma nini. Unajua mimi nilishindwa kumfuatilia, maana alisoma maandiko mengi ambayo sikuona akimsaidia. Sasa dakika 10 nzuri sana mwalimu wangu.
Dakika ni 10.
Kwa hivyo tumeshaweka msingi mwalimu wangu.
Naam. Ndio.
Sasa tuweze kuuliza kitabu cha Qur'ani.
Ehe.
Maana vizuri tuweze kuuliza Qur'ani itupatie baadhi ya majibu.
Ndio.
39:29 Qur'ani.
39.
29 suratul nafikia ni Zumar.
39:29 inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je? Alafu Allah nashukuru.
Alhamdulillah.
Aha.
Yaani Allah anashukuru Mungu.
Ndio.
Hapa hatari sana.
Aha.
Lakini wengi wao hawajui.
Ndio.
Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Basi ambaye, kwa hivyo tumeambiwa tushughulike na Bwana mmoja tu ambaye ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa huyu Bwana ambaye ni Mwenyezi Mungu ni nani?
Naam.
Qur'ani 3 nafikiri aya 39.
Qur'ani
3:39.
39 inasema mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa.
Ndio. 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 Alafu ndio. Ndio. Nani Yesu? Nini? Kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu Bwana, Qur'an imesema tushughulike na Bwana mmoja ambaye ni Mwenyezi, na Qur'an imesema Yesu ni Bwana Unaona wengine ni mabwana lakini si mabwana Unaona hiyo elimu ya Qur'ani?
Tu Mwenyezi Mungu kabisa kabisa.
Ndio maana yake. Kwa hivyo shughulika na Bwana mmoja, achia likenda ambaye ni Yesu Kristo. Naona mpiga picha hapa tabasamu, najua tuko Inooro live. Sasa mwalimu wangu, twende jamaa mzuri.
Naam.
Sasa nipigie Fatiha.
Fatiha. Suratul Fatiha.
Piga.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio.
Arrahmanir rahim.
Malik yaumiddin.
Maliki yaumiddin.
Ndio.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Aha.
Ihdinas siratal mustaqim.
Sasa
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
ghairil, piga maelezo yake haya.
Inasema tamko hili Rabbi,
Tamko tamko hili Rabbi, ndio.
yani Rabbil alamin, unaweka shadda Rabbil alamin.
Aha. Ndio.
Tamko hili Rabbi hufasiriwa Mola au Bwana, na yote ni Maana mamoja, kwani tamko Mola asili yake ni tamko la Kiarabu Maula, ambalo maana yake ni Bwana.
Au ndio, Aha. Ndiyo. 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 Bwana yake jina Rabbi ni Bwana. Ndiyo.
Lakini tamko Rabi lina maana ya ulezi ndani yake.
Aha. Kumbe ni mzazi. Aha.
Yaani baada ya kuwa yeye ni Bwana wa viumbe.
Ndiyo. Aha.
Pointi kali sana hii.
Ndiyo.
Vile vile ndiye mwenye kuwalea kwa kuwafundisha na kuwatendea kila litakalowafaa katika dunia yao.
Ndiyo. Aha. Subiri.
Na
Tuende kitabu cha Yohana 1:38. Kwa hivyo tumeambiwa huyu Rabbi ndio Mungu Mwenyezi, ndio Bwana, ndio Mlezi. Msoma mwalimu wangu.
inasema hapa, hapana Bwana mwingine, Bwana mwingine anayeweza kufanya kama hayo, hakuna.
Ehe. Hapana. Ndio. Hawezi, hakuna. Kwa hivyo huyu Bwana ni nani kwanza mwalimu wangu? Huyu Rabbi ni nani?
Kali sana.
1:38 kitabu cha Yohana.
1:38 kitabu cha Yohana inasema, ni msomaji kusoma raha sana.
Ndiyo. Naam. Inasemaje? Sana.
Inasema 38, Yesu aligeuka akaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Wakamwambia.
Wakamwambia, Rabi, Rabi
Ati wameita Yesu nani? Na Qur'ani imesema Rabbi ni nani?
ni Bwana Mwenyezi Mungu, tena mlezi
Na nani tena? Na nani tena? Unaona? Kwa hivyo Yesu ni nani?
ni Bwana
Tena Rabbil Alamin. Sawa mwalimu wangu?
Sana.
Na ndio sababu Qur'ani inasema nini?
Ehe,
29:46 Qur'ani.
29.
Ndiyo.
Kumbe Rabbil Alamin Yesu.
Wewe unaleta masiara nini?
Ala, inasema 29:46 inasema wala ama usikie,
Ndiyo. 29:46 inasemaje? Wala sikiza Waislamu mnaambiwa nini?
wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, Wakristo, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
Wala Waislamu ndiyo ambao ni Wakristo, ndiyo. Je, kama mjadala kama huyu alafu
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
ndiyo.
Nasemeni, tunaamini aliyoteremshwa kwetu na aliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja,
Nasemeni Waislamu, ndiyo. Aha. Na Mungu wetu wa Kristo. Ala, kumbe huyo Mungu ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Sawa mwalimu wangu.
Naam.
Sasa huyo Mungu ni nani?
Ehe.
Tito 2:13.
Tito 2:13.
Ndiyo maana yake.
Tito mwenyewe.
Dakika ni 5 mwalimu.
Dakika 5 nyingi.
Tito 2.
2:13.
Yaani Titus. Jina kubwa mwalimu. Inasema tukiutazamia tumaini lenye baraka
Ndiyo. Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
ambaye alafu na unaona, na wamwambia tusibisha.
Tusibishane.
Kwa hivyo ukiona mtu yote anakataa, anapinga nini?
Anapiga Qur'an, tunasubiri hapo.
Na msibishane na Wakristo. Na huyo Mungu ni nani? Ni Yesu, tena ni Mungu mkuu.
Yesu mkuu.
Na Waislamu wanaita Mungu aje?
Allahu Akbar
Akbar. Kwa hivyo huyu Allahu Akbar anafaa kuwa ni nani?
ni Yesu.
Ni Yesu. Unaona mwalimu wangu eh? Sasa
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
21:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Yaani Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, anaitwa misikitini.
Tatizo ni kwamba walihifadhi Qur'ani kwa Kiarabu. Hiyo ndio tatizo, lakini wangehifadhi kwa Kiswahili wangeelewa baadhi ya mambo.
Naam.
21:7 Yesu anasemaje?
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami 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 nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Yeye ashindaye ndiyo Yesu, ndiyo naye. Unaona, kwa hivyo ukitaka wokovu, Yesu anasema ukishinda haya mambo, wewe utakuwa mwanangu na mimi nitakuwa Mungu.
Mungu wangu.
Unaona, lakini tatizo ni hili, baadhi ya watu hawaamini story.
Naam.
28:7 kitabu ni cha Mathayo 17 nafikiri.
28. Hapo ndio kuna point mwalimu. 28:17 inasema nao walipomwona walimsujudia,
Ndiyo inasemaje? Ndiyo wao walipomuona Yesu wakamsujudia.
lakini baadhi
Hata wamefika hapa matopeni baadhi yao.
yao waliona shaka.
Ndiyo mbona baadhi, si wote hapa Waislamu wamekuja, si wote waamini hiyo story. Hawa wanasema baadhi yao ndio wanaona nini, lakini wengi wao wameona nuru.
Na shaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanajua Yesu ni Mungu. Tatizo ni hawa wachache tu ambao ni mshahara tu, lakini najua tukiwawekea mazingira mazuri watakubali Mungu wao. Mwalimu wangu, sasa hebu somea 43:61 Qur'ani 61.
Damu 43 43:61.
Ndiyo.
Na kwa kweli yeye na Nabii Isa
Na kwa kweli
Yeye Yesu, yeye ndiye alama ya kiyama, ndiyo, na hii
ni alama ya kiyama, huwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka,
iliyo. Kumbe Yesu ndiyo njia na yeye ndiye alama ya nini?
iliyonyoka ya kiyama.
Kumbe bila Yesu hakuna nini?
Hakuna kiyama
Hakuna kiama, kwa sababu kumbe Waislamu wanamsubiri Yesu na wakimwamini watasemaje?
kabisa.
25:9 kitabu ni cha Isaya.
25,
25 aya 9 kitabu cha Isaya, ndio maana yake 25:9.
20 ngapi? 25:9.
Maana alimtajataja Isaya, hata nimgusishie Isaya alisemaje kuhusiana na Yesu.
Katika siku hiyo
Katika siku hiyo ya kiyama watasema,
watasema, yaani na kina Anwar na kina Salim na kina Kasim na mwenyekiti, watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye Mungu wetu,
na mwenyekiti ndiyo aje, tazama huyu Yesu tulie, ndiyo.
ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe huyu Yesu ndio Mungu anamngoja, na sijui wanaingia ingia shaka wapi. Mwalimu wangu 44:6 kitabu cha Isaya, kitabu ni cha Isaya, inasemaje?
Naam. 44:6 inasema, Bwana 44:6, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi
Bwana ndiyo, ndiyo aje, mimi tena
ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
ndiyo, hapana. Huyu ni nani anasema maneno haya? Maana alimtaja Isaya 22:16, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Inasema 13, mimi ni Alfa
Inasemaje? 13. Mimi, Yesu anasema mimi ni Alfa, ndiyo, mwanzo, ndiyo, na basi.
na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Kwa hivyo huyo ni Yesu. Kwa hivyo Biblia yote inamzungumzia habari za Yesu. Mwalimu wangu 9:5 kitabu ni cha Warumi, ndiyo, ambao mababu ni wao.
Naam. 9:5 Warumi, ambao mababu ni wao. Samahani sana, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, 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 Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Israeli ashashuka, ndiyo, na katika hao kwa jinsi ndiye ati alafu ati nani, ati nani, ati nani? Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, asante.
Ama kweli elimu hii hauwezi ukaipata mahali popote ila tu ni hapa. Wasikilizaji, tafadhali tuwaomba muje na kalamu na karatasi kwa ajili ya kunakili mafungu haya, maana hautapata kwingine. Elimu imesomwa hapa eti kumjua Yesu utapata akili. Je, upande wa Waislamu wameamini?
Naam, shukrani mwenyekiti mweza. Nafikiri tumemaliza upande wa pili na ametumia dakika zake mwalimu wa upande wa pili. Saa hii namkaribisha mwalimu upande wetu, upande wa Waislamu. Ningeomba Mwalimu Anwar ukuje uchunguze haya maandiko na usikie hiyo elimu, uone kabisa kabisa kama kweli Yesu ni Mungu kweli, kama vile mwalimu alivyosema. Kwa hivyo chukua muda wako na utumie dakika zako sawa sawa. Haya, karibu mwalimu.
Kwanza huyu mtoto aliyetoka hapa, huyu mtoto mfupi huyu hakunisikiza kabisa. Yaani wakati nilikuwa natoa mada dakika 20, huyu alikuwa sokoni huyu. Au kama sio hiyo, mimi na yeye tunasoma Biblia mbili tofauti. Mimi nimetoa dakika 20, Mungu anasema Yesu ni mtumishi wangu, si Mungu mwenzangu. Yesu anasema nimetoka kwa Mungu, si mimi Mungu. Nimetoa andiko, wanafunzi wanasema Yesu tunasadiki umetumwa na Mungu, hawasemi wewe ndo Mungu. Hayo yote yaliingia kwa sikio ya kulia yakatokea kushoto. Sasa alichofanya akasema Qur'ani, Mungu anasema sisi Mwenyezi Mungu. Akasema unaona hao Ni 65. Wewe unasoma wapi Kiswahili? Mimi naomba wazazi wake wamrudishe shule huyu, au mwalimu ambaye alimsomesha Kiswahili hakumsikiza, au ulikula fees wewe. Soma 18:65 Qurani. 18:65 Qurani. Nimfundishe lugha.
18:65 Qur'an.
Nimfundishe lugha kidogo hapo. Kama hii ndiyo mahubiri unapeleka kanisani, na wasikitikia kondoo walioko huko sana. Kiswahili hujui, Biblia huelewi, sasa unanipa kazi ngumu sasa. Soma hiyo.
18:65 Qur'an inasema,
Sikiliza, kama ni wengi angesemaje?
basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu,
Basi naam, sisi Mwenyezi Mungu au miungu?
Mwenyezi Mungu, Mungu.
Mungu au miungu? Mungu. Mungu ni mmoja, ni wengi? Lugha ya Kiswahili ukisikia Mungu huwa ni moja. Kama ni wengi wangesema sisi Mwenyezi miungu. Miungu ndo wengi. So hii ni lugha inatumika ya kuonyesha Mungu ni moja, na si Qur'ani tu. Kwa kuwa Qur'ani huelewi, sasa nitakuelewesha na Biblia yako. Kitabu cha Imprimanto Mwanzo 1:26.
Mwanzo
Hii isongeshwe hivi na piki. Unajua sauti yangu ni kubwa, yako ni nyororo ndogo. Sasa haipiki, haiwezi piki. Yangu ni Benz, natoa tena kwa sauti kubwa, sasa ina piki. Kwa hivyo igeuze.
1:26 maelezo.
Inasemaje?
Kwa sababu gani
Kwa sababu gani Mungu?
Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, Mungu si mmoja, kwa nini atumie wingi?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo
Wengine kama huyu mfupi anasema hivi kwamba
kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
ndio maana akasema wako milioni.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili yasemaje, ambayo ndio ya kweli?
yasema kwamba usemi huo
Usemi huo wa wingi
wa wingi ni usemi wa fumbo,
ni usemi wa fumbo,
wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo chake na utajiri wake Mungu.
utukufu, ukubwa. Hiyo inaonyesha ukubwa na utajiri wa Mungu, ni wingi wa ukuu, si wingi wa idadi. Hiyo nimekupa siri, usiambie mtu. B, huyu akakufuru, akafanya Mungu ni binadamu, ati anaweza kuja. Akasoma Mika 1:3, akasema Mungu anatoka kule akai na sisi hapa. Sasa si atapata binti mzuri aoe? Ai, mimi nauliza Mungu mwenyewe sasa. Hivi Mungu anakuja duniani kukaa na watu? Kitabu cha Nyakati wa Pili 6:18.
Nyakati wa pili.
My friend, Mungu hana hiyo business ya kuja kukaa na watu duniani, hiyo biashara hana. Hiyo labda ni Mungu fake, Mungu bandia. Mungu ameumba mbingu na ardhi na kila kitu yeye ametengeneza, kisha akuja kukaa na sisi hapa, alipishwa rent. Hii ni akili gani? Mimi sijaelewa hii.
We.
Hii ni mpya. Yaani Mungu aje kukaa duniani alipe rent na kodi na fidia na KRA wamshika wasema hujalipa.
Alafu ashinde kulipa rent ya nyumba afungiwe.
Hii ni mpya hii.
We.
Hiyo sijawahi sikia hiyo, leo ni ya kwanza hiyo. Yaani 6:18.
Nyakati wa pili 6:18 inasema hivi.
Hawa watu wanasoma Biblia nyingine kabisa, si ile tunajuaga. Hii nyingine ati Mungu atoke huko aje hapa. Apande matatu ambiwe leta mbao.
Wewe.
Hiyo ni mpya hiyo. Hiyo sijawahi sikia hiyo, leo ya kwanza hiyo. Soma hiyo.
Lakini Mungu je, yamakini atakaa na watu duniani?
Lakini Mungu, je, inamkinika akuja kukaa na watu duniani?
Dakika 5.
Tazama mbingu, mbingu na mbingu na za mbingu
Tazama mbingu, mbingu na mbingu na za mbingu, yani mbingu na mbingu na za mbingu,
na za mbingu hazikutoshi.
hazimtoshi. Hazitakuwaje na nyumba ndogo kama hii ya bedsitter?
Wewe.
Sio Mungu huyo, huyo ni mwingine. Kisha huyu kuelewa Biblia ni ngumu. Akasema kuna mahali Yesu aliita mtu mara mbili. Kwa kuwa Mungu pia huitanga watu mara mbili, hiyo inaonyesha Yesu ni Mungu. Haya, na mimi nakuita mara mbili. Titus Titus.
Titus, Titus.
Titus. Na mimi ni Mungu.
Ongezea ya tatu.
Titus, Titus, Titus.
Ongezea ya tatu, ya nne.
Sasa si mimi nitakuwa ni Mungu mkubwa kuliko Yesu.
Utaitwa.
Nimekuita mara tatu, yeye anaitaja mara mbili.
Hai.
Ai, mimi mwalimu wangu darasani ashawahi kuniita mara mbili. Anwar, Anwar, nini unafanya? Sasa mimi mwalimu wangu pia ni Mungu kwa kuwa ameniita mara mbili. Ah, hiyo haiendangi hivyo. Hiyo haiendangi hivyo. Hiyo umekuja kudanganya watu. Ya mwisho, alitoa aya katika Qur'ani 39 aya 29 kuwa Mungu ni Bwana, kisha akatoa akasema Yesu pia ni Bwana. Yesu kuitwa Bwana si ile ya Mungu, hii nyingine my friend. Kama ni ya Mungu basi sikiliza, Yesu pia anaitwa mtu mwingine Bwana. Sasa huyu naye atakuwa another god. Mimi nakuongezea, kuna watu wengi wameitwa Bwana katika Biblia. Yohana 12:21 haraka haraka.
Mambo ya Yohana 12 12
12:21. Kuitwa Bwana haimaanishi wewe ni Mungu. Na Mungu kuitwa Bwana na wewe kuitwa Bwana, hizo ni bwana mbili tofauti. Mimi mwenyewe kwangu mke wangu ananitanga Bwana. Amini Mungu. Haya Bwana Titus, wewe pia ni Mungu sasa. Hizi bwana zina maana nyingi. Kila mmoja ana bwana kivyake. Soma hiyo 12:21 Yohana.
10 21 Yohana inasema hivi: Basi hao walipomwendea Filipo
Inasemaje? Aha. Basi huyu anaitwa Filipo. Aha.
mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, Bwana.
Beth. Aha. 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 Wakasemaje? Bwana. Huyu ni Filipo anaitwa Bwana. Basi huyu ni Mungu mwingine pia. Nimekuongezea kuitwa Bwana si maneno kubwa. Haya ya mwisho akasoma Qur'ani, Rabbi maana yake ni Bwana. Kisha akasema Yesu pia ameitwa Rabbi. Rabbi katika Qur'ani ni Kiarabu, inamaanisha Mola ama Bwana Mungu. Lakini Rabbi aliyoitwa Yesu sio ya Kiarabu, ni ya Kiebrania ama Kiyahudi. Sasa Rabbi ya Kiyahudi ina maana gani? Hiyo hiyo uliyosoma ulishindwa kuteremka chini kwa sababu ilikuwa inakupiga kibano ya mwaka. Soma 1:38 aliyosoma Yohana. Mbona ulisoma nusu nusu? Kama wewe kweli unataka kufundisha watu, mbona ulisoma nusu hiyo aya? Hiyo 1:38 Yohana.
1:38 mambo ya Yohana inasema hivi 38.
Ehe. Naam. Ehe.
Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia,
Ehe. Ehe. Akawaambiaje? Ehe.
mnatafuta nini?
Ehe.
Wakamwambia, Rabi, maana yake
Rabbi, ehe. Maana yake hii Rabbi, kumbe aliitwa mwalimu, hakuitwa Mungu.
mwalimu,
Rabbi hiyo haimaanishi Mungu, inamaanisha mwalimu. So hata mwalimu wa shule anaitwa Rabbi katika Biblia ya Kiyahudi.
mwalimu, Rabi.
Hiyo nimefuta. Kisha akasema Yesu alishuhudia, alisujudiwa. Hao walimsujudia Yesu na kumwabudu bila ruhusa yake. Wapi Yesu alisema nisujudiwe? Wapi? So Wakristo wote wanaomwabudu Yesu na kumsujudia bila Yesu kuambia nisujudieni, wanafanya makosa, kwa sababu ni kama yule ng'ombe mwabaniani wanamsujudia na kumwabudu, na ng'ombe hajawahi sema mimi ni Mungu nisujudieni. Mimi nauliza Yesu, hawa Wakristo wanaokuabudu wanaokusujudia unasemaje? 15:8 Mathayo
15:8.
8. Hiyo nakupiga bomu na kulepua hapa hapa na kumaliza.
Wewe inasema watu hawa
15:8 Mathayo. Ehe. Watu hawa wa Kristo, Yesu anasema wananiheshimu kwa mdomo, kisha moyo wa huyu Titus iko mbali na mimi.
huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao
Nao
wananiabudu bure.
Yesu anasema wananiabudu bure, hakuna kitu huko. Mimi namalizia na aya ya mwisho, kitabu cha Mathayo, Yohana 14:28.
14 14:28 mambo ya Yohana inasema
28. Muda wangu ndio hiyo hiyo inaisha. Muda wangu umeisha. Nafikiri ilikuwa namfuatilia kidogo kidogo, lakini ndio hivyo hivyo.
haya.
Haya, nafikiri tumemaliza awamu ya dakika 10.
Asante Ongiri, naona kuna swali alilo nalo. Karibu sana ndugu yetu Ongiri kutoka upande wa Kristo, atawasilisha swali lake na kisha baadaye atajibiwa. Swali linaulizwa kwa dakika 3, jibu linapeanwa kwa dakika 5, kisha kusawazisha dakika ni 3. Karibu, nasubiri afike kwa kipaza sauti Ndiposa tuanze kumhesabia muda wake.
Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu, amani ya Bwana iwe nanyi. Swali langu tu ni moja, kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, andiko linalosema Yesu si Mungu.
Ndio.
Asante.
Short and clear.
Aya, amekwisha kuwa mwaminifu, kisha zaidi ya dakika 2 na sekunde 45 amekwisha kupeana kwa mkutano. Yeye hana mengi, lakini amekwisha kuuliza swali. Je, jibu ni lipi?
Shukrani mwalimu mwenza, mwenyekiti mwenza. Nafikiri nilikuwa nimeulizwa kitu hapa, nimeulizwa na walimu wangu. Wamesema kuna kijana mmoja alikuwa anataka kuwa Muislamu, lakini mwenyekiti ameniambia kama kijana anataka kuwa Muislamu aende kwa msikiti, na kama mtu anataka kuokoka aende kanisani. Kwa hivyo hivyo ndivyo nimeambiwa. Kwa hivyo huyo kijana anataka kusilimu, anasema umpeleke kwa msikiti. Kwa hivyo nafikiri hivyo ndio habari nimepata kwa mwenyekiti hapa. Ya pili ni kwamba ningeomba Mwalimu Kasim, naomba dakika ni zako uweze kushughulikia hilo swali. Umeulizwa kutoka from Genesis to Revelation, umpeane verse which says that Jesus is not God. Hiyo ndio swali nafikiri iko mezani.
Asante sana bwana mwenyekiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mwenye ameuliza swali, umeuliza swali nzuri sana, na kwa sababu ni muumini na ni mfuasi, wacha nimsalimie kwanza. 9:16 kitabu ni cha Isaya.
Isaia 9:16 Inasema, kwa maana wawaongozao
Changamka kidogo. Iseme, kwa maana wale ambao wanaongoza nyinyi
watu hawa ndio wawakoseshao,
ndio wanaowakosesha kujua ukweli. Endelea.
na
Nao wanaongozwa na watu hawa
hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
watafanyeje? Wameangamia. Na sisi tuko hapa ili usiangamie. Sasa swali lako na kujibu rahisi, 8:40 kitabu ni cha Yohana, andiko moja linaloonyesha kuwa Yesu si Mungu. Nakupa andiko kuwa Yesu si Mungu, bali yeye ni mtu, na mtu hawezi kuwa Mungu. Soma.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, mtu, mimi mtu
Lakini sasa kufanya nini? Nani? Ati nani? Basi kwa hivyo maliza niliyowaambia,
niliyowaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu,
niliyoisikia kwa andiko liko wazi. Yesu anasikia kwa Mungu, kwa hivyo yeye si Mungu, ni mtu aliyetumwa na Mungu. Na hauwezi ukapata uzima wa milele kama unaamini Yesu ni Mungu hata siku moja. 17:3 kitabu ni cha Ufunuo Yohana.
na uzima wa milele ndio huu,
Wakristo, uzima wa milele si kwa kuamini Yesu ni Mungu. Yesu anakuambia uzima wa milele ni huu. Upi?
wa kujua wewe
Umjue yeye nani?
Mungu wa pekee wa kweli
Umjue Mungu wa pekee wa kweli na nani?
na Yesu Kristo uliyemtuma
Uliyefanyeje? Uliyemtuma. Kwa hivyo hii ndio uzima. Ukisema Yesu ni Mungu tu, jahannam khalidina fiha abada.
abadan.
Utaenda jikoni na si kupika chips, kuungua. Na Yesu unasemaje kuhusu watu wanaokuabudu? Huu mwalimu wa Kiara wa pili aliyokuja mwenye kipara anatoa maandiko mengi kama barua, kama namba plate ya gari, alafu anasema ati hakuna Muislamu, kadhi, shekhe, kuhani, mtu yote, mpaka mufti aliyomchagua anaweza kupinga andiko Yesu ni mkuu. Mimi sitaki Waislamu wapinge na kutolea Yesu mwenyewe ndo anapinga. 14:28 Yohana. Mbona sisi hatuna kazi ya kupinga Biblia Waislamu?
Yesu mwenyewe anapinga.
Kwa nini tupinge? Ni Biblia nyinyi ndio hamtaki kuisoma, mnaacha tu viongozi wawasomee ndio wanawapoteza.
Mulisikia
Mlisikia
ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu, kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
naenda kwa nani? Kama sa munge, kwa nini naenda sasa?
Kwa
Ati nini?
maana
Mungu
Baba ni mkuu Mimi.
Sasa mbona unakuja kuambia eti Yesu ndo mkuu? Oh, Mungu mkuu, Mungu. Na Yesu anasema Baba Mungu huyo ni mkuu kuliko mimi.
Kwa hivyo yeye ni mdogo.
Sasa na kuonyesha Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Yesu hajui kiyama ni lini. 24:36 Mathayo. Sasa Mungu gani hajui kiyama? Ikifika ikipita itakuwa
Ya isha ajue na imepita. Walakini
alafu hata Waadventista wanajua kwa sababu mwanzilishi wa Adventista ile njiwa itashai kudanganya wafuasi wake kwamba kiama itakuwa mwaka wa 2000 ikavuka. Sasa wacha yeye ile njiwa, hata Yesu mwenyewe hajui. Soma habari
walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye,
hakuna aijuaye nani?
Hata malaika walio mbinguni, Wala mwana,
Safi. wala wala Yesu hana habari, mwana wa Mariamu hajui. Endelea.
Ila Baba peke yake.
isipokuwa Qur'ani sura ya 6:102 anajaribu kusema mbele ya Waislamu ati Allah hajaumba na ala khawatak. Wewe aliyekuumba ni nani? Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil.
Inasema
yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Twende.
Huyo ndiye Allah.
huyo Ati nani?
Ndiye Allah.
Ndiye Allah Safi.
Mwenyezi Mungu. Mola mlezi wenu.
Mola mlezi wenu.
Hapana Mungu ila yeye.
Twende.
Muumba.
Ati Allah ni nani?
Muumba Wa kila kitu.
wa nini? Yeye peke yake jalla jalaluhu. Isaya 42:5. Nani alikwambia Allah akisema yeye ni wa mwanzo na wa mwisho anamaanisha Yesu? Hawa Kristo wadanganyie kanisani mbele ya Waislamu. Hauogopi?
42:5.
Hauogopi hapo tukakayongo tole.
Mungu Bwana.
Mungu Bwana Anena nini Mungu wa Biblia?
anena. Yeye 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 Aliyeziumba mbingu.
yeye yeye alifanya nini? Kumbe kuna yeye aliyeziumba ambaye Mungu wa Biblia anajua si yeye.
Na kuzitanda.
Na kuzitanda.
Yeye yeye aliyetandaza nchi na mazao yake.
yeye yeye Ni jalla jalalu anaongelea yeye yeye
yeye yeye yeye awapaye pumzi watu walio juu yake.
5:14 5:14 Mathayo. Atio Yesu ni nuru kwa sababu amesema mimi ni nuru. Na kuongezea kama Mungu wako ni nuru. Qur'ani 5:14 nipatie.
5:14.
Muhammad pia ni nuru. Kama Mungu hiyo kufanya tu kwa Mungu basi kuja muabudu Muhammad.
Kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
15.
Enyi watu wa kitabu, amekuisha kufikieni mtume wetu,
ya ahla alkitab, qad jaakum rasuluna
anayekudhihirisheni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu,
yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab.
Na usamehe mengi.
Nini?
Bila shaka imekwisha kufikieni Nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
imekujia nini? Kama Yesu ni nuru ametoka kwa Mungu, Mungu ndo ameumba hiyo nuru yake. Kwa hivyo hawezi fanana na yule nuru aliyemuumba ambao ni Jalla Jalalu, Allahu nuru samawati wal ard. Asante sana. Haya, nadhani swali hilo limejibiwa fresh kabisa.
Haya, shukran. Naomba swali lako uulize dakika 3, kujibiwa dakika 5, alafu dakika 3 za kusawazisha.
Asante sana bwana mwenyekiti. Waislamu, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Ukisikia kufilisika ile ya mwisho ni hii sasa. Ati kudhibitisha kuwa Allah ajue kiyama ni pale alipomuuliza Musa, Musa nini iko kwa mkono wako wa kuume? Alafu akisema hivyo ndo ajue kiyama. Kumbe kweli Waswahili walisema akili ni nywele. Kumbe ni ukweli eh? Ni ukweli. Wacha nimuonyeshe pia Mungu wake ajui. Wakati Adamu alikuwa ndani ya pepo akitembea mpaka anamuuliza kwa upande gani? Adamu uko wapi? Alikuwa ajui eh? Hebu akili yako unafikiria vipi? Wewe si ukule barisi bana, akili zifunguke. Hii Adamu anaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa wapi Adamu? Mbona umekula matunda? Alikuwa Mwenyezi Mungu ajui.
Shida ya kula nguruwe sana.
Hiyo ndio matatizo tu. Lakini yote ni kwa sababu ya kutafuta ile ufuasi. Hata ukiongea uongo hujali. Yaani unasema acha tu niseme. Bora hapa hivi nisikose kitu kuongea. Sana kuonyesha Allah mwenyewe ndio amejisifu elimu ya kiyama iko kwake yeye peke yake. Hakuna mwingine. Manabii wake wote mpaka Yesu mpaka Muhammad hakuwafunulia, na amesema hii elimu ni yangu peke yangu. Wewe ambao unataka kutoka kwake upeleke kwa mitume wake. Ndio leo nataka nikuulize swali hapo kwa kiyama. Qur'ani sura ya 7 aya yake ni 87. Wayasalunaka ani saa qul ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Twende.
88 188.
Inasema hivi 188 788.
Naam. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Hata upande usitake, Allah atabaki kuwa ndio muumba.
Wanakuuliza juu ya saa hiyo ya kiyama,
Wanakuuliza, watu walikuwa wanamuuliza Muhammad, vipi wewe kiyama itakuwa lini?
kutokea kwake kutakuwa lini?
Kiyama itatokea lini?
Sema elimu yake kuja kwake
Sema elimu ya kuja kwake kiyama, Muhammad anasema iko kwa nani?
iko kwa Mola wangu tu.
Iko kwa Mola wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yesu si kwamba anajua yeye, si kwa swali ndio nakuja hapo. Si kwamba Yesu yeye kwa dalili ya kiyama ndio kwamba anajua kiyama, la. Hii dalili ni sign, na sign ya kitu sio kitu kenyewe. Kwa mfano pale kwenye njia kuna sign hapo imeandikwa hiyo jina ya town, lakini hiyo sign haimaanishi ndio barabara yenyewe. Kwa hivyo Nabii Isa Allah anasema wa innahu la ilmun lisaa, yeye ni alama ya kiyama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo anasema nifuateni mimi, kwa sababu anaelezea kuhusu yeye ni Qur'ani iliyokuja kushukishwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nauliza swali dogo tu, kama Yesu ni Mungu anajua kiyama ni lini? Kwa sababu Qur'ani imetuambia anayejua kiyama ni Mola wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kama Yesu ni Mungu, atueleze anajua kiyama ni lini? Kama bado kuna dakika naweza nikatoa andiko moja.
Haya, nafikiri
Sawa, nakuja hiyo dakika 3 kuelezea sasa Allah ameumba nini. Barakallahu fik.
haya swali nafikiri pachikwa mwenyekiti mweza tupatie mwalimu aweze kujibu swali.
Asante. Swali ni kwamba kama Yesu ni Mungu, anajua siku ya kiyama ni lini? Swali ndilo hilo. So bila kupoteza muda, maanake naona muda wetu unazidi kuyoyoma sana, naomba nikamlete mwalimu aweze kutupa jibu. Mwalimu wangu Titus anapojibu kwa dakika 5. Tafadhali karibu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Bwana Kasim, moja nikufahamishe, Qur'ani haikusema ati Yesu ni dalili ya kiyama.
Turudie.
43:61.
Huyu anapotosha Qur'an tukiwa hapa.
Wewe umekuja kuandika Qur'ani yako kwa mdomo hapa.
Ala.
43:61.
Sukutu tena.
Hatari sana.
Inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama, ni alama, sio dalili.
Na kwa kweli Yesu ati ni nini? Si nini? Mwalimu, dalili ya mvua ni nini?
Mawingu unaona nayo, matope kumenyesha haswa.
Lakini alama, unaona sasa kuna tofauti. Sasa Yesu si dalili, ni alama yenyewe. Ni kumaanisha bila Yesu hakuna kiama.
Kabisa. Hakuna kiama.
Kwa hiyo andiko peke yake imekujibu Yesu ni Mungu. 9:5 Warumi imekujibu.
Imejibu kabisa. Maana yake limekufa chamende. Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, ya mambo yote,
Inasemaje? Ambao ndio, ndio, kwa ndio, aliye juu ati baadhi
juu ya mambo yote, Kiama itakufa.
ikiwemo nini? Unaona yeye imekufa. Ako juu ya mambo. Anajifanya asikii.
Mwenyekiti ameshangaa.
Hata ameanza kuhama. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa kwa sababu yeye ndiye aliye juu ya mambo yote, mwalimu wangu.
Naam.
25:31.
Mathayo.
Mathayo.
Matthews 25.
Mathayo. Yesu ako juu ya mambo yote, kwa hiyo anakuwa ni Mungu. Soma.
Inasema kisha atawaambia na wale walioko mkononi wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele.
Ndio. Kisha ndio, Anzia 28.
28.
Ndio.
28 ama 38. Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Tena
Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujua?
ndio. Ndio.
Na mfalme atajibu akawaambia,
Huyu ni mfalme ambaye ni Yesu siku ya kiyama atajibu akawaambia, ndio,
amini nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlitendea mimi.
ndio, ndio.
Kisha atawaambia na wale walioko mkononi wake wa kushoto,
Kisha kwa hivyo huyu ni Yesu ndio mhukumu siku ya kiyama, atawaambia nini?
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyewekea tayari Ibilisi na malaika zake
Ndio, na nani? Kwa hivyo ni Yesu anapeleka watu wapi?
motoni.
Kwa hivyo
Ukitaka usalimike lazima umkiri nani? Kwa sababu yeye ndio mwenyewe.
Yesu Kristo kabisa.
Sawa mwalimu?
Naam.
Sasa mwalimu wangu,
Unajua angetuambia hawa angeanza kufanya maasi. Kama angewaambia ni kesho.
hatari sana.
Kwa hiyo lazima aweke wamkiri.
Mwalimu amenikumbusha, Allah amesema yeye ndiye anajua, lakini angalia 23:111 Qur'ani 111.
23. Angefujua jina 111. Hakika leo
Allah anasema hakika nimefanya nini?
leo nimewalipa pepo.
Na wako hapa. Nyinyi mlisauliwa wapi? Kama leo amewalipa. Wewe vipi? Mwalimu wangu.
Kumbe kuna wale wale huko.
Kuna wale amechelewa.
Maululaini wako huko.
Mwalimu 37:147.
Naam. Qur'an 37.
Ndio. 147. Yesu anajua kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anakuja. Kama yeye ndiye anakuja, yeye atakosaje kujua wakati yeye ndiye anakuja?
Dakika ni 2.
Zinatosha.
147.
Ndio.
37 147. Na tulimpeleka kwa watu
Inasemaje? Na Allah anasema na tulimpeleka kwa watu 100,000 Kwa hivyo ana uhakika ni wangapi?
100,000 au zaidi. Hata uhakika.
Kwa hivyo hapo panda ya hesabu kidogo alichelewa. Mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo tumeshajua Yesu ndio Mungu. Na tumefundisha, tunakuja.
Kabisa.
Sasa wengine walisema Yesu ni nani?
Ehe.
15:29 kitabu cha Mathayo.
15.
29 mpaka 31.
15:29.
Kwa hivyo Kasim, hiyo swali nafikiri ungejiandaa kuuliza. Kwa hivyo Yesu ndio mwenye kukuja. Kwa hivyo hawezi kosa kujua. Soma mwalimu wangu.
Inasema 32 29.
Ndio. 29. 15.
Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya.
Yesu Ndio.
Akapanda mlimani akaketi huko.
Aha.
Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Wakawaweka miguuni pake, akawaponya.
Aha. Ndio.
Hata ule mkutano wakastaajabu walipoona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda, na vipofu wanaona.
Ndio. Ndio. Alafu
Wakamtukuza Mungu wa Israeli.
Kumbe Yesu ndio Mungu Bwana Yesu asifiwe.
Wa Israeli. Amen.
Kwa hivyo huyu ndio Mungu wa Israeli, walimtukuza maana walijua huyu jamaa ndio habari za mjini, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa huyu Mungu wa Israeli, mwalimu wangu, 2:13 Tito tutasoma mpaka kieleweke.
Naam. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ni Mungu na Unaona, kwa hivyo Yesu ndio Mungu na 21:7 kitabu cha Ufunuo Yohana.
mkuu Mwokozi wetu. mkuu na Mwokozi wetu. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Yeye ashindaye Ndio. Yesu naye. Kwa hivyo mpiga picha wangu, kubali Yesu ili uweze kupata uzima wa milele. Haya, nashukuru.
Imetosha, imetosha, wa kuokoka ataokoka. Narudisha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza atuambie.
Haya, naomba mwalimu, kwa sababu ya wakati. Mwalimu wa Kiislamu tafadhali, kwa sababu ya wakati, dakika 3. Naona tunaenda vizuri, na mtumie dakika zenyu ile inatakikana, dakika 3. Haya, endelea mwalimu.
Asante sana. Kwa sababu mwalimu wa kwanza amejua alidanganya sana, ikabidi amwache mwalimu wa pili at least aje kujibu swali. Kwa sababu alijua wa kwanza hapo nilivyosema kwa Mwenyezi Mungu ajue alichokuwa mkononi mwa Musa, ni uongo wa wazi. Wacha hata hii siwezi nikajibu. Huyu aliyekuja kujibu naye ndo kabisa. Sasa hapo tumetoa mtu ako na injury tukaleta mtu majit. Hiyo ndio shida nyingine. Huyu anakuja kusema oh, leo hivi nimewalipa pepo, anasema na hawa wako hapa. Wewe Yesu pia amesema leo utakuwa na mimi peponi na nyinyi mko hapa. Yaani ni sijui ni wameamua kupoteza watu waziwazi, ama hawajui content ya maandiko, ama wao wameamua tu kuona andiko yote ambayo inataja kitu yote waiseme. Alafu wanatoa Qur'ani, oh, kumbe ana uhakika Samueli 13:3. Ngoja nikuonyeshe mwingine ambaye ana uhakika kabisa. Alafu Qur'ani 43 bado haijasema Yesu anajua kiyama.
Mungu wake anasema hivi.
Kabisa, twende.
Mungu wake anasema hivi.
Iseme changamka.
Sauli alikuwa na umri wa miaka kadha wa kadha.
Wa ngapi? Kumbe ana uhakika eh? Aya 23:43 kitabu ni cha Luka. Yesu akamwambia leo hivi
Leo hivi utakuwa nami Peponi.
Na leo mpaka leo bado tu anayemwambia atakuwa sio eh? Huo anaambia hebu wazee wa kanisa wenzi mwafundisheni kwanza kabla ya kuleta mbele ya watu, kwa sababu ni aibu. Mtu anajisahau anakuja kusema Yesu ndo atahukumu watu, na Yesu alikataa akiwa wazi. 20:20 Mathayo. Yesu apeleke hata mtu mmoja hivi peponi wala mtu motoni. Ni wewe ufuate mafundisho, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akuhurumie kwa rehema yake, yeye mwenyewe akusamee ama yeye mwenyewe akuadhibu, lakini si Yesu. 20:20 Yesu anasemaje? Ako na amri ya kupeleka watu peponi na motoni kweli? Na itakuwa ni Mungu gani kama hana amri?
20:20.
Yesu kama yeye kuja kwake ndio inafanya kujua kiama, basi bado Yesu ajawa yeye ndiyo Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya ili nyinyi wanadamu mjue dalili ya kiama ni kuja kwa Yesu na mwanze kurudi kwa Mungu na mtubu kwake, lakini haijamaanisha kuwa kiama imekaribia, imefika. La, ni kuwa imekaribia kuja kuwafikia. Na kwa sababu alikuwa mjanja akasoma Qur'ani aya nusu, tutaimaliza. Soma, changamka,
20:20. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
harakisha kidogo.
Akamwambia, wataka nini?
Safi.
Akamwambia, agiza kwamba
Yesu anaombwa aagize kwamba hawa watoto wangu wawili, mmoja
hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
wapi? Yesu anaombwa na mama mzee, anaambiwa jamani, Yesu nisaidie, nataka mtoto wangu mmoja akae mkono wako wa kulia, mwingine mkono wa kushoto katika ufalme wa mbinguni. Yesu akasemaje?
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Nyinyi hamjui mnaloliomba, tuende.
Je, mnaweza kunywa kikombe nitakachokinywa mimi?
Je, safi?
Wakamwambia, tuwaweza.
Naam, hakika hiyo sina shida nayo, lakini Wakristo
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto
kuingia uzima wa milele, Yesu hana hiyo amri kabisa.
sina amri kuwapa.
Kwa hivyo hawezi kuwa Mungu, kwa sababu Mungu ana amri juu ya kila kitu.
Haya.
Yesu hana amri juu ya kila kitu.
Haya.
Mchungaji, usidanganye watu. Asante sana mwenyekiti.